Fanyaje? Nikaanza mbio pale, hata sijui kimeendelea nini huko nyuma ninavyokuambia hapa, na ninawaza, ninaogopa hatari.
Hivi unajua mdogo wangu, kila siku mimi nakwambia lakini unielewe. Unajua ni matatizo unaenda kuyatafuta.
Eh? Vipi akifikishia ripoti huyo mfalme inakuwaje? Eh?
Ndivyo mimi sielewi, maana hapo nilivyokimbia sijui chochote kilichoendelea tena hapo mpaka muda huu.
Yaani sijui hata niongee na wewe vipi ili unielewe, lakini haya, ngoja tusikilize itakavyokuwa, lakini sijui hata itakuwaje. Maana akifikishiwa mfalme hizi taarifa, kiukweli mdogo wangu shaingiwa na wasiwasi.
Ndivyo tuombe Mungu.
Haya ni matatizo tayari ushayatafuta. Na sijui hata itakuwaje. Yaani hapa ushanishangaza.
Moka. Vipi hali yako Odeka?
Salama tu za kwako.
Da, mimi namshukuru Mungu, naona kijiji kimekupendeza kweli kweli ndugu yangu.
Asante.
Vipi ndugu yangu Mtibu katoka? Mbona kuna kitu kama unakijua afu kama unanificha?
Hamna, mi sijui.
Ah.
Sasa nitakufichaje?
Odeka, mimi sidhani kama kuna mambo yanayoendelea katika kijiji kile ukijui.
Ah, sijui labda.
Unanificha hadi mimi?
Sasa nikufiche ili iweje?
Eh?
Mm.
Ah, tusiishi hivyo. Kama kuna vitu ambavyo vinavyoendelea nataka uniambie, eh?
Ah, labda nifuatilie lakini mi sijui.
Sawa, kwa hiyo muda gani utakuwa na nafasi labda baadaye baadaye?
Sijajua.
Haujajua.
Mm.
Basi basi.
Nahitaji haki yangu, nahitaji haki, nahitaji haki yangu, nahitaji haki.
Shoga yangu Mwanatibu, tangu ile siku nilivyokuacha hujasikia chochote?
Shoga yangu Masele, nikupe umbea. Nimesikia chifu anataka aitishe kikao.
Sasa shoga yangu Mwanatibu, kama ya mambo yamezungumzika au umesikia kama kuna kikao, mimi mbona sijasikia? Na nakaa pale pale kwenye mala mfalme. Alafu kingine, mimi ni kijakazi wa Malkia na nipo naye sana karibu. Chochote kinachoendelea lazima niambie. Sasa kwa nini wewe usikie mimi nisisikie?
Kwani hauna hizo taarifa?
Hapana. Kama kuna jambo lazima tuambie kwanza. Alafu si unajua sheria na taratibu za mji huu.
Ndiyo shoga yangu Masele.
Ni kwamba hivi lazima mlinzi aje kutoa taarifa. Kwa nini uje unipe taarifa hiyo? Angalia, usije ukanipa taarifa za uongo. Je, kuna mtu yote ulisha kumpa taarifa hizi?
Hapana.
Basi nakuomba shoga yangu Mwanatibu. Basi nakuomba Mwanatibu, usije ukamwambia mtu yote kuhusiana na habari hizi. Kwa maana si unajua chibibu.
Hivi Ngasonga, siku ile tulivyokutana pale ulikuwa unataka kuniuliza habari za chifu, kwa nini?
Kwani kuna lolote ambalo unalijua?
Hamna, sijui chochote.
Kiukweli kuna baadhi ya taarifa nimezisikia kuhusiana na yule ndugu yangu
Yupi Mtibu?
Mtibu ya. Na nilijaribu kufuatilia kuhusu Mtibu, kuna taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na chifu.
Ah, mimi sijui chochote.
Una uhakika kuna kitu chochote ambacho ukijui?
Sijui bwana.
Nateseka na mawazo, nateseka eh. Mtibu we eh, eh, Mtibu we eh, eh, nahitaji haki yangu, nahitaji haki, nahitaji haki yangu, nahitaji haki. Wewe umempoza mama, wewe umempoza, wewe
Dada, nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Wakati nipo kwenye matembezi yangu nilimwona Mtibu anapelekwa kwa chifu. Sijajua kafanya nini.
Kwa chifu tena?
Ndiyo.
Alikuwa anapelekwa na nani?
Kuna walinzi wake walikuwepo ndo wanampeleka.
Mlikuwa na nani kipindi hicho?
Nilikuwa na rafiki yangu.
Hizi habari umemwambia mtu yoyote?
Hapana.
Ndugu yangu, nikwambie kitu?
Ndiyo.
Yaani nakuomba kaa kimya. Umenisikia? Kimya. Na hata rafiki yako ukimuona, jaribu kumwambia hizo taarifa asimfikishie mtu yoyote yule, kwa sababu mfalme mnamjua. Akija kusikia hayo maneno, uhai hauna au utapelekwa jela.
Oh yeah. Chifu we. Oh yeah. Chifu we. Chifu we. Chifu we. Chifu we. Chifu we.
Madeka.
Niambie ndo.
Kama kawa.
Mambo.
Poa.
Za huko kwenu?
Twamshukuru Mungu sisi tupo salama. Lakini nakumbuka siku nilipokuambia kwenye kisima.
Siku ipi?
Unipeleleze.
Wewe ndo liwe. Unapenda umbea.
Sio umbea bana.
Yaani kama umetumwa vile.
Sijatumwa mwenzako, mimi sijatumwa.
Ila
Sasa unaambia tu kidogo. Alafu mimi unajua mimi mtakatifu. Mimi sipeleki popote ubuyu wangu. Mimi hila hapa ninalo ili mwenzako.
Mwanzo yule mtu mkubwa utafungwa. Hata sitaki umbea huo.
Nduli baba, Nduli Nduli baba, yeah, yeah.
Niache niende.
Nduli baba, Nduli Nduli baba. Chifu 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 Chifu. Oh yeah. Chifu Oh yeah. Chifu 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 Chifu. Oh yeah. Chifu Oh yeah. Chifu.
Chini.
Chifu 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 Chifu.
Sana wanaimaya. Na leo nimeiteni hapa muje kushuhudia hichi ambacho kinachoendelea. Na kwenye himaya yangu ya Dimoka tumekataza vitu baadhi visifanyike, lakini huyu kama mlinzi wa chifu anakeuka na kufanya vitu vya ajabu. Na vile vile nimshukuru sana Bwana Ndui. Ndui yeye amekuwa kuniletea taarifa kila kinachoendelea katika himaya yangu ya Dimoka.
Nduli baba, nduli nduli baba, yeah. Nduli baba, nduli
Huyu ni mlinzi wa chifu. Leo hii anaadhibiwa mbele ya wanaimaya, na wanaimaya wote muangalie na mshuhudie kinachofanyika ili na nyinyi mjifunze. Kongwa.
Naam chifu.
Mlinzi mkuu wa himaya ya Dimoka, utatekeleza kumpa adhabu ya viboko 100 mbele ya wanaimaya.
Sawa chifu.
Pongo na Kipato, njoeni mumnyanyue huyu. Mtete, kosa hili ulilolifanya ukija kurudia tena, adhabu yako ni kifo. Wanaimaya ya Dimoka, mumekiona hichi kilichofanyika. Hivyo basi, yoyote mwanaimaya atakayekeuka amri ya chifu, adhabu kama hii itamuhusu. Nimewaiteni hapa mje kushuhudia wenyewe kwa macho yenu. Hivyo basi, mimi ni chifu wenu wa himaya ya Dimoka. Natekeleza wajibu wangu tu kama chifu.
Nateseka na mawazo, nateseka Mtibu we.
Di.
Moka.
Vipi Ngarambe?
Safi Bimindu.
Zatoka siku ile.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Licha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila nilichokutana nacho sio kitu kizuri kabisa.
Kipi iko tena jamani?
Unajua siku ile tulivyozungumza swala kukutana mimi na wewe, nilikwenda polini kule. Da. Nilikutana na masaibu makubwa sana.
Yapi hayo tena Ngarambe?
Bimindu acha. Yaani sikuelewa ule msitu ulikuwa na shida gani. Nilivyofika kwenye harakati ya kukusubiria wewe, nilikuta nachapwa viboko.
Ulichapwa na mtu ambao una au ulichapwa na nani? Yani sijakuelewa, nifafanulie.
Hebi Mindu, nimechapwa na mtu ambaye hafahamiki na simuoni.